J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali na kama kawaida niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunazungumzia soka. Hivyo basi subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe kwa ajili ya kuweza kupata vitu vizuri kama hivi. Mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, karibu sana bwana.
Shukran, shukran jazilan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tumai na wewe ni mzima pia.
Mimi niko vizuri kabisa mzee wa data. Mzee wa data bwana, bingwa mtetezi lakini pia mwakilishi wa michuano ya kimataifa Yanga Afrika. Kwenye michezo ya pre-season tunaona huko anagawa dozi bwana. Amecheza dhidi ya Rayon Sport mchezo wa kwanza, tumeona idadi ya magoli 3-1. Mchezo dhidi ya Tabora tumeweza kupata update, wameshinda goli 4-0. Mchezo dhidi ya Fountain Gate goli 2-1. Tumeona pia mchezo wa mwisho jana wamecheza dhidi ya JKT Tanzania. Hawa bwana hata kule kwenye ligi waga wanawasumbua sana. Wamepata ushindi wa goli 2-1. Kwa mwenendo huu Ramadhan MBWADUKE, bingwa mtetezi, mwakilishi wa michuano ya kimataifa kupitia ligi ya mabingwa barani Afrika, unamuonaje msimu uliopita Yanga ya kocha Romain Folz?
Naelezea kwa namna zote mbili. Kuna vizuri sana, ingawa ni mechi nne tu, ni ngumu kulinganisha msimu mzima kwa mechi nne walizocheza mpaka sasa katika pre-seasons, mechi rasmi za maandalizi ya msimu ujao. Lakini pia naona kuna mahala ambako wanapaswa kuboresha ili walau wafikie daraja lao wenyewe wakati wakimalizia au tuseme wakihitimisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024 2025 ambao walitoa ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo naweza kusema yote mawili kwa pamoja. Kuna mahala wanafanya vizuri sana, lakini kuna mahala wameanza vizuri lakini wanapaswa kuboresha zaidi kwa kuzingatia viwango vyao wenyewe katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika.
Unavyoona Ramadhan MBWADUKE, kwa upande wako sasa wanafanya vizuri au wanafanya vibaya?
Naam. Yeah. Hapa ndo nimekwambia naweza kusema both, vyote. Kwa mechi hizi nne wameonyesha picha mbili zote, vizuri na vibaya kidogo. Naweza kusema hivyo.
Tuanze kwa upande wa vile ambavyo unaona performance yao na goli ambazo wanazoshinda, japokuwa hizi ni mechi za pre-season, tukikompare sasa na kule kwenye ligi msimu uliopita.
Hapo umeuliza vyema. Kwa ujumla, general performance, kwa kuangalia hizo mechi nne na umesisitiza vizuri, inaweza isitoe picha halisi kwamba nini kitakachotokea, kwa sababu kwenye pre-seasons, kwenye maandalizi ya msimu, makocha wanapokwenda kucheza mechi husika, malengo yao mara nyingi huwa sio ushindi, huwa wanalenga vitu vingine kama zilivyo tabia za mechi za maandalizi ya msimu. Yaani unaweza kukuta kocha anaangalia namna gani wachezaji wanawasiliana uwanjani, kwa matokeo sio issue. Unaweza ukaona namna gani timu kama unit, kama kikundi cha pamoja kinazuia wanaposhambuliwa, kama kikundi wanapokwenda kushambulia, namna gani wanahimili pressure, shinikizo katika baadhi ya nyakati kwenye mechi. Kwa malengo ya kocha unaweza kukuta na benchi la ufundi yako tofauti na kile ambacho kwa watazamaji, kwa mashabiki wanakiona. Kuna baadhi ya mechi, kwa mfano mabenchi ya ufundi mechi nzima wanaweza kawa wanaangalia fiziki, utimamu wa kimwili wa wachezaji wao. Kwa hiyo wakishinda 3-0 ye wala, wakifungwa 4-0 wala, kwa sababu lengo la mechi ni kupima juu ya utimamu. Na mfano upo katika mechi zilizotoka kuzieleza hapo, Yanga walipocheza dhidi ya Fountain Gate, nakumbuka vizuri, makubaliano ya mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili ni kucheza dakika 120. Sasa Babu Ali na watazamaji wako, kuna mechi inachezwa dakika 120 bila extra time.
Kuna dakika 120.
Yes, sasa wao walicheza dakika 120. Nadhani ilikuwa 40 40 40 vipindi vitatu, sikumbuki vizuri, lakini kwa ujumla dakika 120. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mechi hizi nne, dakika 90 dhidi ya Rayon Sports walishinda 3-1 kama kutoka kueleza. Walipocheza na Fountain Gate kushinda 2-1 ilikuwa ni baada ya dakika 120. Halafu wakacheza dakika 90 za kawaida dhidi ya Tabora United 4-0. Halafu dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote Tanzania, eneo la kuchezea vipimo vyake, namaanisha Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam, Yanga wakashinda 2-1. Kwa ujumla, kwa kujibu swali lako, kwenye mabao unaona Yanga wamefunga mabao 11, lakini wameruhusu mabao 3. Kwa Kwa muda gani waliocheza? Chukua 90 mara tatu zile dakika za kawaida walizocheza kwenye mechi tatu, alafu ongeza dakika 120 walizocheza maalum dhidi ya Fountain Gate. Unagundua Yanga wamecheza dakika 390 halafu wameshinda zote 100%. Kwa hiyo ukipima kwa general performance, ufanisi wa ujumla wa malengo ya mechi kwa jicho lisilokuwa la benchi la ufundi la Fadlu Davids, I mean Romain Folz, maki Yanga imeshinda 100%, excellent. Ukilinganisha na Yanga msimu uliopita, mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ilipata pointi 82. Kwa hiyo performance yake ilikuwa ni around 91% kwa sababu ilipata pointi 82 kati ya pointi 90 zilizotokanazo na mechi 30. Kwa hiyo performance kwa mechi nne hizi zilizotoka kuzielezea ni 100%, lakini kwenye ligi kuu ilikuwa 91%. Tofauti ni performance 9%. Not mechi nne tunalinganisha na mechi 30. Unaweza ukaona kabisa kama kwenye uhalisia sio sawa sawa, lakini tunaangalia performance kwa swali uliloniuliza. Lakini ukizama ndani zaidi, tumesema kwa dakika 390 hizi mechi za pre-seasons, na bila shaka tunazitaja kwa sababu waliocheza nao katika maandalizi ya msimu wakiwa na hadhi ya ligi kuu. Rayon Sports wanashiriki ligi kuu ya Rwanda, JKT Tanzania ligi kuu Tanzania Bara, Tabora United ligi kuu Tanzania Bara. Umeshaona eh? Lakini pia wengine nani? JKT Tanzania, Fountain Gate ni ligi kuu Tanzania Bara. Dakika 390 kufunga mabao 11, maana yake unapata kuna kitu tunaita MPG, minutes per goals. Yanga imetumia muda gani kwa wastani kufunga bao moja katika dakika 390? Utachukua dakika 390 gawanya kwa mabao 11. Babu Ali na watazamaji wako, ukigawanya kwa usahihi utagundua Yanga kwenye mechi hizi za maandalizi ya msimu kwa dakika hizo 390 ilikuwa inafunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 35 na sekunde 27 Yanga inafunga bao. Sasa ukilinganisha, kwa sababu wewe mkorofi umesema linganishe na Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, Yanga iliweka rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufunga mabao 83. Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu ligi kuu imewahi kufunga mabao ya idadi waliofunga Yanga msimu uliomalizika, yaani mabao 83. Licha ya kujali kwamba kuna baadhi ya msimu timu zilikuwa 20 mechi 38, kama msimu wa 2018-19, 2019 2020 mechi zilikuwa 38 38 kwa sababu timu zilikuwa 20. Lakini bado hakuna timu ilifunga mabao yanayofikia mabao yaliyofungwa na Yanga, mabao 83. Lakini pia hata katika ligi bora kwa mujibu wa CAF 27 kutoka ligi namba 1 kwa ubora Misri mpaka ligi zinazoshika nafasi 27 ambazo ni Eswatini, ligi kuu ya Niger, ligi kuu ya Burkina Faso. Hakuna timu yoyote imemaliza msimu kwenye ligi hizo huu wa 2024-2025 ikiwa imefunga mabao kwa idadi ile waliofikia Yanga bila kujali idadi ya mechi katika ligi husika. Sasa mabao yale 83 kwa kucheza mechi 30, maana Yanga kwa msimu mzima imecheza dakika 2700 kama zilivyo timu nyingine zote. Babu Ali, naposema dakika 2700 namaanisha mechi 30, kila mechi moja ni dakika 90. Ukizidisha ndio unapata 2700. Kufunga mabao 83, maana utachukua dakika 2700 gawanya kwa 83 upate MPG, minutes per goals. Ukigawanya vizuri utagundua Yanga ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Sasa Yanga hii mechi 4 inafunga bao kila baada ya dakika 35 na sekunde 27. Kwa hiyo MPG kwa maana ya muda unaotumika na Yanga kwenye mechi hizi za maandalizi ya msimu kufunga bao moja kwa wastani upo chini kulinganisha na muda uliotumiwa na Yanga kwa ujumla katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2024 2025. Ndio maana nakwambia kuna mambo mazuri lakini kuna changamoto. Kwa hiyo changamoto kwa kujilinganisha wenyewe Yanga kwa kile walichokifanya, kwa sababu ni wastani mzuri sana kufunga kila baada ya dakika 35 na sekunde 27, lakini sio kwa Yanga hii kujilinganisha na Yanga yenyewe iliyotoka kumaliza Ligi Kuu Tanzania Bara. Nadhani unaelewa vizuri. Lakini eneo lingine ni katika kuzuia. Yanga msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 30 dakika 2700 iliruhusu mabao 10 tu na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ilikuwa inaruhusu vipi? Kwa wastani kila baada ya dakika 270 ndio wapinzani wanafunga bao moja, kwa sababu unachukua dakika 2700 gawanya kwa idadi ya mabao walioruhusu ambayo ni 10. Unaona walivyokuwa imara, kwa sababu dakika 270 ni wastani wa mechi tatu ndio ufunge bao moja dhidi ya Yanga. Lakini kwenye mechi hizi nne Yanga imeruhusu mabao matatu, moja dhidi ya Rayon Sport lile alojifunga Azizi Andabwile katika dakika ya pili kujichanganya kwake na golikipa Djigui Diarra, lakini bado ni la Rayon, huwezi kusema la Yanga. Bao liloruhusu dhidi ya Fountain Gate, bao liloruhusu dhidi ya JKT Tanzania. Sasa dakika 390 kuruhusu mabao matatu, maana yake Yanga kwenye mechi hizi za maandalizi ya msimu imeruhusu bao kwa wastani kila baada ya dakika 130. Yenyewe imefunga mabao 11, imeruhusu mabao matatu. Si mbaya, lakini ukilinganisha na Yanga yenyewe hilo ni tatizo, kwa sababu msimu uliomalizika wapinzani walihitaji dakika 270 ili wafunge bao moja. Mechi hizi nne za maandalizi ya msimu wapinzani kila dakika 130 wanapata bao. Kwa hiyo hapa pana pa kuona namna gani kocha Romain Folz na benchi lake la ufundi waboreshe zaidi, kwa sababu kwenye matokeo ya jumla excellent, kwa sababu timu zinapocheza lengo ni kushinda, kushinda. Ushinde 1-0 ni ushindi, 3-1 ni ushindi, 10-9 ni ushindi, kwa sababu unapata pointi 3. Lakini ukizama ndani zaidi kwenye small small details, ndipo unagundua kuna maeneo ya kuboresha, ikiwamo kwenye namba juu ya uimara na uthabiti katika kuhakikisha Yanga walau inafikia kiwango chake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara cha uzuiaji, kiasi ya kwamba unahitaji dakika 270 ndipo ufunge bao, kwa sababu ukilinganisha kuruhusu bao kila baada ya dakika 130 kutoka kuruhusu bao kila baada ya dakika 270, maana Yanga hii performance yake kwenye kuzuia kulinganisha na Yanga yenyewe katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika chini ya Miloud, chini ya Ramovic, chini ya Gamondi kwa ujumla wake, maana yake imeshuka kiwango kwa 52%. Yani chukua dakika 130 halafu dakika 270 kama ndio benchmark, kama ndio kipimio chetu, ni kwamba Yanga hii performance yake ni 48%, ambayo ni pungufu ya 52% kulinganisha na ya msimu uliopita, kama kigezo kwamba iruhusu bao kila baada ya dakika 270. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kuhakikisha hawaruhusu ruhusu mabao, ingawa so far so good, kwa sababu hizo mechi zote wameshinda kwa 100%.
Sawa sawa mzee wa data, bila shaka mtazamaji amekuelewa vizuri.
Naam. Yeah.
Lakini kwa hiki ambacho umekieleza mzee wa data kwa mwanzo huu Young Africans, kwa wewe unavyoona ni mwanzo mzuri au mwanzo mbaya?
Narudia tena kwamba hapa naweza kusema both, ila kwa ujumla naweza kusema mzuri, kwa sababu lengo kama nilivyotoka kuzungumza awali, timu yote ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani ni kushinda. Yaani hayo ndio malengo makuu, kushinda. Umeshindaje hiyo kitu kingine. Kwenye eneo hili Romain Folz akiwa katika ajira mpya ndani ya Yanga, manake ndio amechukua kijiti cha Hamdi Miloud, ana ufanisi wa 100%. Hapa ni vizuri, nazungumzia ufanisi wa jumla, general performance ya timu. Lakini ukienda kwenye small small details, tumeona kuna upungufu katika kuzuia, kuna upungufu katika kasi ya ufungaji mabao. Lakini bado unaweza ukaona kwamba ni mwanzo mzuri kwake, kwa sababu kipimo chenye hapa tunaangalia mechi nne tu. Ligi bado, msimu bado haujaanza rasmi, kwa maana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa kulinganisha Yanga msimu uliopita, unajua tumeangalia Yanga ilivyo perform katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukienda ndani zaidi, ukiangalia Yanga ilivyoanza kwenye ligi, ilikuwa ina gain momentum, inapata uimara zaidi kadri mechi zinavyokazana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hili nitakupa kwa mifano. Yanga tunakumbuka ilianza ligi ikiwa na kocha Miguel Gamondi, baadaye kukawa na Sead Ramovic, baadaye Hamdi Miloud, ingawa kuna mechi moja unaweza ukaisema kwamba alisimamia Mwalin, lakini mimi naona kana kwamba ni makocha watatu kwa ujumla. Sasa huyu Hamdi Miloud alichukua Yanga ikiwa tayari imeshacheza mechi 17. Mechi yake ya kwanza ambayo ni ya 18 ni ile waliocheza dhidi ya JKT Tanzania. Miloud alikuwepo ingawa hakuhusika sana kwenye mechi ile, lakini ni chini ya himaya yake, chini ya utawala wake. Kwa hiyo tunaihesabu mechi 17 zilizopita chini ya Gamondi, chini ya Sead Ramovic, Yanga ilikuwa imefunga mabao 42. Yanga ilikuwa imeruhusu mabao 7. Sasa ukiangalia ile minutes per goals, dakika ngapi Yanga kwa wastani ilikuwa inatumia ili kufunga bao? Kwa sababu kufunga mabao 42 katika mechi 17, mechi 17 tunazungumzia dakika 1530, maana 90 zidisha mara 17.
Alafu kufunga mabao 42. Kwa hiyo tupate MPG, minutes per goal, tumeshazungumza, utachukua dakika 1530 gawanya kwa 42. Utagundua Yanga ya mchanganyiko wa Gamondi na Sead Ramovic ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 36 na sekunde 25. Upo. Lakini ilifunga mabao 42, imeruhusu mabao 7. Mabao 7 waliruhusu baadhi ya mechi ni zipi? Dhidi ya Tabora United Yanga walifungwa 3-1, kuna mabao 3. Lakini mechi nyingine ni pamoja na wakati wanawafunga Mashujaa 3-2 waliruhusu mabao 2, mechi dhidi ya Azam waliruhusu na kadhalika. Kwa hiyo mabao 7. Ukichukua dakika 1530 gawanya kwa mabao 7 walioruhusu, utakuta kwa wastani Yanga ilikuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 218 na sekunde 34. Sasa unaona, kwa hiyo kumbe haikuanza kiurahisi kihivyo, nayo ilianza kwa kuchanganya. Mwisho wa msimu ukichukua stats zote kwa ujumla, takwimu zote kwa ujumla kwa kile walichokifanya, kwa maana Gamondi, Ramovic, Hamdi Miloud, ndipo unagundua ilikuwa inaruhusu bao kila baada ya dakika 270. Ilikuwa inafunga bao kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Kwa hiyo kumbe ala, haikuanza tu vup ikaanza juu. Ilianza kidogo kidogo ikawa ina gain pace, inazidi kupata kasi mpaka kuelekea mwisho wa msimu. Kwa sababu hiyo naona kana kwamba Romain Folz kushinda kwake mechi hizi 4 ni mwanzo mzuri kwake. Kinachopaswa kufanywa ni kuboresha sasa hizi hasi kulinganisha na performance yao wenyewe kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa maana kwamba kupunguza kasi ya wapinzani kufunga bao kutoka kuruhusu bao moja kwa wastani kila baada ya dakika 130 walau kufikia viwango vya wenyewe ya kuruhusu bao kwa wastani kila baada ya dakika 270, kuongeza kasi ya upachikaji mabao, ingawa kwa sasa dakika 35 na sekunde 27 ni kiwango cha juu, lakini bado kwa Yanga yenyewe ni vyema kama anaweza akarejesha ile kasi yao kufunga kila baada ya dakika 32 na sekunde 32. Lakini utaona kwa ujumla wake ukiondoa hizi small small details, lengo si kushinda, wameshinda zote. Kwa hiyo cha msingi aendelee kuchanganya katika kuhakikisha wanashinda, wanashinda, wanashinda tena, ili mwisho wa siku apate nguvu ya kuwakilisha vyema nchi katika michuano ya CAF, Ligi ya Mabingwa, lakini pia apunguze kasi ya kuruhusu mabao kwa kuhakikisha mabeki wake kina Dickson Job, Ibra Bacca, lakini kina Shadrack Sakaboka, Mohamed Hussein Tshabalala, Israel Patrick Mwenda, kipa Djigui Diarra, viungo wake kina Musa Balakonte, viungo wake kina Mudathir Abbas, akina Duke Abuya, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma anayekuwa kwa mbele na wengine wote kwa ujumla. Wakati wanapozuia basi waongeze mbinyo kwa wapinzani ili wasio wanapata nafasi ya kufanya majaribio na hatimaye kufunga. Kwa ujumla naona kana kwamba ni mwanzo mzuri kama wanaendeleza, manake bado wana fursa ya kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali tutakayoshiriki, ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali.
Sasa mzee wa data, bila shaka mtazamaji wangu ameweza kuelewa vizuri kabisa.
Mimi naomba nikuage, shukrani jazilan.
Sasa mzee wa data huyo Ramadhan MBWADUKE, tumeongelea kwa ufupi sana tulivyoona michezo ya pre-season, tukaweza kuangalia pia msimu uliopita Young Africans performance, na kwake anaona ni mwanzo mzuri, ila kuna eneo ambalo inabidi Yanga aweze kurekebisha ili kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata hapa ndani kwenye msimu unaofuata 2025-26. Penda soka, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu AP Class.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.